Shakarabo. Shekerebo.
Mwambie Bwana wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa. Yesu
Ekarabo.
milele yote.
Ekaraba sekerebo yaba. Shekerebo. Eka. Shakarabo. Yanda. Shakaraba shakaraba. Shakaraba ketekerebo kotorobo yandarabaka. Shikaraba ketekerebo kotorobo yandarabaka. Kandabo randaraba ketekerebo kotorobo yandarabaka. Shikaraba ketekerebo yandarabarabo. Yendo yandarabarabo yandaraba ketekerebo. Indaraba ketekerebo yandarabarabo. Shakaraba ketekerebo. Horaka sekerebo yandarabaka. Karabo sandarabaka. Karabo sekerebo yandarabaka. Wewe ni Mungu mkuu.
You are the mighty God.
Wewe ni Mungu mkuu.
You are the mighty God.
Hakuna aliye kama wewe.
There is no one like you.
Hakuna aliye kama wewe.
No one is like you.
Unastahili kwa sababu wewe ni Mungu.
You are worth because you are God.
Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu.
We glorify you because you are God.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru.
Holy Spirit, we are grateful before you.
Tunasema asante kwa sababu ya wema wako.
We do thank you because of your kindness.
Tunasema asante kwa sababu ya fadhili zako.
Thank you because of your kindness.
Tunasema asante
Amen.
Ujumbe wangu unasema sisi tumependelewa.
My message is titled, We Are Favored.
Sisi tumependelewa.
We are favored. A precious person.
Unajua kwa watu wa dunia huwa wanawaza wanaangalia CV yako ya kibinadamu.
You know, for the Gentiles and the people of the world, they look upon your CV, curriculum vitae.
Lakini Mungu sivyo alivyo.
But that's not the thoughts of God.
Mtazamo wa Mungu ni tofauti.
The thoughts of God and the plans of God is quite different.
Mungu alivyotuita, ametuita watu wa kila kabila na kila taifa na kila lugha na kila jinsia tofauti.
The way God called us, He has called it people of various tribes, of various language and various nations.
Wapo wasomi, wapo wasiosoma,
There are educated and the non-educated.
wapo matajiri, wapo watu wa kawaida ambao sio matajiri,
There are the rich people and the non-rich people.
wapo wazungu, wapo watu weusi.
There are the whites and the black ones.
Lakini kwa Mungu hao watu ni mamoja.
But before God, they are all one.
Aliyesoma na asiyesoma kwa Mungu cheo ni hiki kimoja.
The literate and the illiterate, they have the same position before God.
Na ndio maana nasema tumependelewa.
That's why we say we are favored.
Na ndio maana Biblia sehemu nyingine katika Wakorintho inasema kwamba si wengi wenye cheo walioitwa,
Not many having positions that are being called.
sio wenye nguvu, wenye uwezo wa kila namna walioitwa.
Not the powerful one. The mighty ones that have been called.
Ingekuwa hivyo, sisi watu wa kawaida tusingekuwa na nafasi kwenye ufalme wa Mungu.
If otherwise it will be so, the ordinary people will not have a position before the kingdom of God.
Kwa hiyo ujijue kwamba wewe ni mtu wa maana sana.
Therefore, you have to recognize yourself that you are the very important person.
Tumekombolewa kwa damu ya thamani mno,
We have been redeemed by the very precious blood,
sio kwa dhahabu wala kwa fedha.
not by silver or gold.
Sasa wengi kwa sababu hawajui,
Therefore, most people, because they are unaware of it,
ndio maana utakuta anachanganya changanya habari.
this is why they are mixing up some things.
Hebu fikiria kwa Israeli.
You just think of Israel.
Israeli waliitwa na Mungu
It is a chosen nation of God
kuwakilisha ujumbe duniani kote,
to represent the message of God to the whole world.
ujumbe wa Masihi au wa Yesu Kristo.
The message of Messiah, that is Jesus Christ.
Lakini Waisraeli wakakataa hiyo neema.
But they rejected that grace.
Mungu akageukia mataifa,
Therefore, God turned to the Gentiles.
akatupa huduma ya upatanisho.
He gave us the mediation ministry.
Kwa hiyo hebu fikiria, ilikuwa taifa la Israeli ndio limechaguliwa,
Therefore, think of that. It was the nation of Israel that was chosen,
ndio lipite kutangaza fadhili za Mungu na sheria za Mungu duniani kote.
that should proclaim the law and the kindness of God unto the whole world. And when they rejected God,
Walipomkataa Yesu akaamua kugeukia ulimwengu.
therefore Jesus turned to the heathens and the Gentiles.
Ndio tukaitwa sisi akina George na wewe pia.
Therefore, this is why George and you have been called.
Kwa hiyo Yesu amegharimia uhai wake.
Therefore, Jesus paid the price.
Yaani ametoa uhai wake, uzima wake
That means he has given his life and his blood.
na damu yake. Yaani amemwaga damu yake.
That means he has shed his blood.
Ni nani anaweza kutoa uhai kwa ajili ya mwingine?
Who can be a ransom of giving his life for others?
Sasa wengi hawajui.
Therefore, most people are unaware of that.
Ndio maana kutenda dhambi mtu anaona ni kitu cha kawaida.
That's why they see it is an ordinary thing committing sins.
Lakini jua Yesu amekufa kwa ajili yetu.
But you have to know that Jesus died for us.
Unajua mtu anaweza akachezechezea wokovu.
You know, some can play for the salvation.
Kufanya dhambi sio tatizo.
Committing sin is not a norm, it's not a very important thing.
Anaingia kanisani anatoka anatenda dhambi tu.
Coming to the church, going out, still committing sin.
Hajui uthamani.
He do not know the preciousness.
Sawa sawa na hii pete.
It's like this ring here.
Hii nisipomwambia mtu kwamba ni ya dhahabu na ina gramu ngapi, nikimpatia ataona kitu cha ovyo.
If I tell nobody that how precious or value it is and how many grams, and it is the gold ring, this ring.
Hii pete nikikwambia madini yake ni ya dhahabu na gramu yake kadhaa
If I tell you how many grams it is,
na thamani yake ni kiasi kadhaa,
and it is cost how much money it is, you may be shocked.
utashtuka. Yaani hela zote amevaa kwenye kidole,
That means that the whole money have been put into the finger.
kwenye kidole tu, kidole tu ndio hela yote.
Just a finger, that whole amount of money.
Lakini ukimpa mtu asiyejua dhahabu,
But if you give it to someone who do not know what is gold,
anaweza kaikanyaga kanyaga tu.
he can just stumble it.
Kanyaga. Ah, hii nini?
What is this?
Hii nini? Hakuna kitu.
What is this? It is nothing.
Hii hakuna kitu. Ndio sawa sawa na watu hawajui thamani ya damu iliyomwagika msalabani.
This is why most people are unaware of the preciousness of blood which was shed at the Calvary.
Kwa dakika
From the First Peter chapter 1, verse 18 and 19. I'll read it.
Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila na waa.
Amen. From the First Peter verse 1, I mean chapter 1, verse 18 through 19. It says, yes, knowing that you were ransomed from the futile ways inherited from your forefathers, not with perishable things as silver or gold, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb without blemish or spot.
Unaweza ukaona haya maandiko,
You can see the scriptures
Petro anaandika kwa watu waliokuwa wametawanyika, Wakristo waliokuwa wametawanyika.
that Peter was writing to the Christians that were dispersed to the world.
Na ukisoma vizuri utaona hawa watu walikuwa wameokoka, lakini wanacheza cheza na wokovu.
And if you read it carefully, they were born again people, born again Christians, but they are mingling into the salvation.
Walikuwa hawajali.
Playing. They were not careful with the salvation.
Sasa walikuwa hawaoni thamani ya damu ya Yesu.
They didn't know, recognize how precious and the value the blood of Jesus is.
Sasa Petro anajaribu kuwaandikia
Therefore, Peter was writing to them
kwamba wasirudie kwenye mwenendo wao usiofaa wa zamani.
that they have not to turn back to their futile ways that they did before.
Unajua unaweza kuwa umeokoka
You know, might be born again, and you are in the church, and you don't care for the salvation, and still are committing your own things.
na uko kanisani na usijali wokovu, ukawa unaendelea kufanya mambo yako. Ndio hao watu
Things like these people,
anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
that you can be taken away of the futile ways of the evil things that you have inherited from your forefathers.
Kumbuka anazungumza kizazi kile cha wana wa Israeli waliotoka Misri wanaenda Kanaani.
He is speaking to the generation of Israel that was taken from Egypt to promised land of Canaan.
Waligeuka wakageukia miungu,
They turned to the gods
wakaendelea mambo ya zamani.
and they did their strange things that they did before.
Sawa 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 sawa. Leo hapa tumetoka kila kabila na kila taifa na kila lugha na kila mwenendo, kila desturi.
It's like the current life.
Hapa tuko tofauti tofauti.
We are of various nations, various tribes of various kinds and care from various ways that we have been brought here.
Wazazi wako umewakuta wanakwenda kwa waganga, wanaenda kutambika, umewakuta na wao ukalelewa huko,
And you met your parents going worshiping to the idols and witch doctors, and you've been cared in that way.
ukaokoka.
And God, by luck, saved you.
Usipojaa Roho utaanza kukumbuka ulikokuwa unakwenda kwa waganga na wachawi.
If you are not filled with the Spirit, you can remember your futile ways that you did before going to the sorcerer.
Na haya ipo.
And these things happen.
Mtu amelelewa na wazazi wake ni wachawi, wanakwenda huko kwa waganga kutambika tambika, ile roho bado inamng'ang'ania na mfuatilia huyu mtu.
It is that monitoring spirit of the family that is monitoring a particular person in a church.
Akaona kwa Mungu huku kunachelewa,
Therefore, he says that get to God, it is delay.
akasema hata lazima na huku nichukue kidogo.
So I have to take a bit from the other way.
Kwa hiyo sio ajabu leo tunakuwa na Wakristo kanisani, lakini wengine ni washirikina, wanaenda kwa waganga na wachawi.
Maybe there are Christians in the church, but still they are polytheists.
Ndio maana hapa anatuambia
And this is why we are told
tusiendelee kwenye mwenendo ule wa kwanza.
we have not to go on with the futile ways.
Mfano, wazazi wako walikuwa ni walevi, wanakunywa pombe, umelelewa huko
Maybe your parents were drunk, were drinking alcohol, and they've been reasoned in that way.
na wewe ukawa huko huko. Kwa hiyo yale malezi yatakuwa yamekuathiri.
Therefore, you've been affected by that care of your parents.
Au wakati mwingine umekuta wazazi wako wanajiachia tu na mambo ya ajabu ajabu.
Maybe your parents have met them doing very strange things.
Malezi yanaathiri.
You know that the parental care affects a person.
Sikilizeni. Wao ukimkuta mama yako anavaa kimini na mtoto atavaa kimini.
If you find your mom is wearing a miniskirt, also a daughter can put on a miniskirt.
Na ndio maana leo tuna shida kanisani leo.
And this is why nowadays in the church there is a problem.
Wengine wameathiriwa na malezi.
Some people being affected by the parental care.
Kwa hiyo kumbadilisha mtu kumleta,
Therefore, changing or transforming that person,
ukimwambia kanisani humu, penda mpaka humu, anasema wewe umepitwa na wakati.
if you tell them in the church, you have to put on a very long cloth so that you are outdated.
Sikilizeni, wanaume wanashawishika kwa kuona.
Listen, brothers. You know that the men By seeing.
Sasa unapovaa nguo fupi kanisani unataka kumshawishi nani?
Therefore, whom do you want to trap in the church?
Mimi nakuuliza unataka kumshawishi nani?
If you put on a short cloth,
Mimi nauliza akina mama, maana hili ni jaribu la akina mama.
this is a temptation of the women.
Na kanisa limefika pabaya.
And the church has gone to a bad condition.
Wachungaji hawakemei, maaskofu hawakemei.
The bishops or the pastors do not rebuke that situation.
Kwaya zilizokuwa nzuri zimepoteza mwelekeo.
The choirs that were good before but have lost direction.
Sasa hivi tunashuhudia watu wa praise wanavaa vimini, watu wa kwaya wanavaa vimini.
Now, the choir members, praise team members, they are putting on the miniskirts, the short, tight, and the mini.
Alafu kimini kimepasuliwa papua.
And also,
Hapa kimechana, sema hivi kimechana kwa. Tafsiri bwana. Lazima tuseme ukweli.
we have to speak the truth.
Unafikiri Roho wa Mungu atashuka hapo?
Do you think that the Spirit of God can come down that way?
Ashuki Roho wa Mungu hapo.
There is no Spirit of God which can come down that way.
Hebu leta kiti kimoja, leta kiti kimoja.
Bring one chair here.
Lete haraka.
Bring here.
Hayo wewe umevaa nguo hiyo fupi.
You have put on such a short cloth.
Mmekaa hapa.
You have sat like that.
Huku kona hii imefika hapa.
It is at the thigh.
Si unaona? Kinachozaliwa huko wewe unakuonyesha huko kinachozaliwa ni mchungaji ndio anahubiri.
What happens?
Wazee wa kanisa wanahubiri.
The pastors are preaching, the church elders are preaching.
Alafu unakuta sasa majaribu ya kina mama ndio
This is a big trial, a big temptation to the women.
ulichokuwa unashonea ni suka.
Why did you put on such a short cloth while you knew that it was short?
Tusipokemea watu wanatembea uchi makanisani. Hatutaki mavazi ya aibu.
We do not want such kind of clothes.
Kama utasema yule mchungaji ni mshamba, nenda kasali kwenye hilo kanisa.
Therefore, if you see that that pastor is an outdated, you have to go to other church.
Na Mungu ameniambia lionye kanisa sio la Tanzania. Watu wanaingiza upagani kanisani.
People are imitating paganism in the church.
Sisi ni wa thamani, mwili wako ni wa thamani, hekalu la Mungu. Unalionyeshaje hekalu? Unaliacha jeupe, miguu, viungo unaviweka hovyo. Kwa nini unamchukiza Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa nini unatembea uchi? Kwa nini unajidhalilisha mitaani? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Roho Mtakatifu hataki. Korabasakaraboria. Karabosekereboria. Korabasakaraboria. Korabasakaraba. Watu wanafuata dunia, watu wanatazama dunia.
People are following the world. People are looking to the world.
Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, anarudi.
Jesus is coming. Jesus is coming, is coming.
Acheni dhambi, acha.
Leave it.
Kama hutaki nenda duniani, nenda kafanye mambo yako.
Stop it. Go to the world. Go to the heavens.
Ukisema mchungaji mshamba,
If you say that pastor is an outdated pastor,
Mungu atakuja kutuuliza, mbona hamjasema kweli?
God is going to ask us, why did you not speak the truth?
Mbona hamjazungumza? Ora masakara bori. Robo sakara bori. Ora ikarabo. Acheni michanganyo.
Stop mixing up yourself.
Wewe kama ni mchawi nenda karoge huko, usiendelee kuingia kanisani uchawi wako.
If you are the sorcerer, do not come here.
Unaingia nini kanisani?
Why are you coming here to the church?
Acha.
Stop it.
Ora mashaka. Ora mashaka. Ora. Oh. Roho ya uzinzi inatawala kanisa.
The spirit of adultery is in the church.
Mavazi ya aibu yameingia kanisani.
The very shameful clothing are in the church.
Na wachungaji na maaskofu hawakemei.
And the pastors and the bishop do not rebuke upon that spirit.
Kwa nini tukuache?
Why should we leave you?
Acha hiyo Liambie kanisa la nchi waache dhambi.
And Jesus has commanded me to speak to the church of the nation that have to stop sinning.
Wachungaji wanaona aibu kuambia watu kweli.
And the pastor sees it shameful telling the truth to the church of the nation.
Haiwezekani, haiwezekani, lazima tubadilike.
It is, we cannot live. We have to change.
Mara nyingi wananiambia, George, mbona unahubiri injili kali namna hii?
Most people are wondering, why are you speaking such a very sharp
Naambia mimi ndio nilivyoambiwa niseme.
message? This is what God has told me to speak.
Mtu mwenye kukubali atakaa,
And one who will agree with me, he will be here.
kwa sababu haya mambo unayoona yanafanyika hapa,
Because these things happen here.
matendo makuu ya Mungu ni kwa sababu ya kukazania utakatifu.
The mighty things of God is because we are looking upon the holiness.
Wewe kama hutaki kuokoka, nenda duniani kabisa, usituharibie kanisa, nenda duniani, nenda duniani.
Do not destroy our church if you don't want to go on with the salvation.
Acha kanisa la Mungu, nenda duniani, nenda kabisa.
Go unto the world there. Go there.
Wewe amua, nenda huko,
You just make a decision of going, because I'll be answerable before God.
kwa sababu mimi nitajibu. Nisipokuambia nitajibu.
If I'm not going to tell you the truth, I'm going to be answerable. I'm accountable before God.
Hebu tuangalie sababu chache zinazosababisha Mungu atupe Roho Mtakatifu.
Let's have a look on a few reasons as to why God has to give us his Spirit.
Unabii wa Ezekieli 36 mstari wa 23 na 25, nisome hiyo mistari miwili.
The prophecy of Ezekiel.
Korabasakara. Nami nitatakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yenu. Mstari 23, Ezekieli 36 25 nasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
I mean, Ezekiel 36, 23, 20.
Wewe andika tu 37, nitasoma, utasoma 37, 36, 37.
I will also read 37.
Ni neno la unabii ambalo nilikuwa nimepewa.
It was the word of prophecy that I was given.
Anasema nitalitakasa jina langu, sura 23,
I'll cleanse my name,
langu kuu lililotiwa unajisi. Jina la Yesu limetiwa unajisi
the defiled name of Jesus,
katika mataifa. Ndio Mungu alichokuwa ananiambia, mlilolitia unajisi kati yao.
in the nations. That's what God has told me, that you have defiled it.
Yaani watu wamelinajisi jina la Yesu, linatukana, watu hawataki wokovu.
People are insulting the name of Jesus.
Anasema nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
And the nations will know that I am the Lord.
nitakapotakaswa kati yenu. Yaani sasa hivi
Nowadays,
Yesu ataanzia madhabahuni.
Jesus will start from the altar.
Mungu alikuwa ananionyesha kitu atakachokifanya juu ya kanisa la ulimwengu na nchi ya Tanzania.
God was showing me what he is going to do to the church of the world and the church of Tanzania.
Ataanza kupiga madhabahuni wachungaji na maaskofu wachanganyaji, atawapiga.
He will strike to the bishops and the pastors who are mixing up in the church.
Anasema limetiwa unajisi muda mrefu, watu wamekaa madhabahuni wanahubiri, lakini wanafanya vitu vya ovyo.
People are on the altar preaching for many years, but they are doing the very strange things.
Ataanza na wachungaji na maaskofu kuwapiga.
He will strike the pastors and the bishops.
Kwa hiyo unaposimama madhabahuni
Therefore, when you stand on the altar, you have to be careful.
uwe makini, watu wataaibika madhabahuni,
People will be embarrassed on the altar.
watu watatoka hapa baadaye wanaugua magonjwa
People will come out of here while they are sick, and some will die.
na wengine watakufa. Hili ni neno ambalo Mungu aliniambia.
This is the word that God told me, that God is fed up
Mungu amechoka na usanii wa madhabahuni.
of the evil things happening on the altar.
Unakuta mtu anahubiri anahubiri, hapo anaenda kufanya uzinzi na ulevi.
You see someone is preaching and preaching, then he's committing sorcery and adultery and fornication.
Anasema nitalitakasa jina langu.
I will cleanse my name.
Yesu anasema atalitakasa jina lake.
Jesus says he is going to cleanse his name.
Sasa kulitakasa, anaonya kwanza, asipotubu mtu anapiga.
Therefore, cleansing his name, his first warning, if someone do not repent, then he is striking.
Unajua kama sisi watumishi wa Mungu,
Therefore, like us, the pastor, I mean, the servants of God, Can commit sin, nobody see you.
unaweza ukafanya dhambi hakuna mtu anayekuona, alafu unajifariji, unahubiri, unafanya kila kitu,
You are consoling yourself, preaching and doing other things.
unaona miujiza inafanyika inafanyika, unajifariji, unasema Mungu yupo, lakini wewe sio mchezo.
You see you are performing miracles and miracles happen. You console yourself that God is existing.
Huyu Yesu huyu sasa hivi ni mkali.
Do not play. Jesus is now very fear.
Kwa hiyo unaposimama madhabahuni
Therefore, when you stand on the altar, do not mix up yourself.
usifanye mchezo, iwe unahubiri au unaimba.
Whether you are singing or preaching, Jesus is now very angry.
Sasa hivi Yesu ni mkali, anasema hivi, anaweka roho yake.
He says, he put his spirit.
Ezekiel 36:27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ezekiel 36. Amen. Ezekiel 36:27.
Inasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Yaani Mungu analitakasa kanisa
That God cleanses the church during this time of the end of the age.
kipindi hiki cha siku za mwisho, atawatakasa wale watakaokubali kutubu,
He will purify those that are agreed to repent.
alafu anaweka roho yake,
And then he puts his spirit.
roho ya nguvu sana, na Mungu ataenda kuwatumia watu kwa namna ya kiajabu sana.
That is the very rushing and the mighty spirit. And God is going to use people very miraculously.
Tunaposema kuwatumia, sio kwenye huduma tu,
When I say using them, not only in the ministry,
anaenda kuinua waaminifu kwenye uchumi.
He is going to lift up those who are faithful in economy.
Watu wataenda kuinuliwa kiuchumi kwa sababu ameruhusu roho yake.
People will be lifted up financially because he has allowed his spirit.
Wataenda kuinuliwa kielimu, wengi watainuliwa kwa sababu ameruhusu roho yake.
Also in literate ways that people will be lifted up.
Kibiashara watu wataenda kuinuliwa kwa sababu ameruhusu roho yake.
In commercial aspects also people will be lifted up.
Sasa hao wachanganyaji wanayechanganya changanya, wasipotubu, biashara zao, kazi zao, shughuli zao zitaharibika, kwa sababu Yesu analiandaa kanisa.
Therefore those who are mixing up the those who are committing sins, if they do not repent, their business, their work, their activities will be totally destroyed. Because Jesus is preparing the church.
Sio unabii anautoa hapa, jina langu litainuliwa tena,
This is the prophecy that has been given here. That means his name will be lifted high again.
kanisa la kweli litainuliwa,
The true church will be lifted up.
watu wa kweli watainuliwa.
The true men of God will be lifted up.
Ndio maana nimekuambia sisi tumependelewa,
This is why I told you that we are favored.
tumenunuliwa kwa damu ya thamani,
We have been ransomed by the precious blood.
na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa ya ajabu
And God is going to perform the very great mighty miracle.
kwa wale watu waaminifu.
And the faithful people, you will see it.
Utaona tu, utayaona tu, kwa sababu nazungumza ni Roho Mtakatifu ameniambia niliambie kanisa.
You will see it. Because I'm speaking, it is the Holy Spirit commanding me to speak to the church.
Kwa hiyo ni vizuri kukaa vizuri na Mungu.
Therefore, it is very good to dwell well with God.
Kama unajijua una dhambi, tubu Bwana.
If you know that you are committing sin, you have to repent.
Mimi nilikuwa musician, nimeshuhudia sana mavazi ya ajabu nilikuwa nayo, tembea ya ajabu nilikuwa nayo.
You know, I was a musician. I've witnessed it several times. I was putting on the very strange clothes, the very strange walking style.
Roho ya Mungu ilipoingia ikasema, George, suruali unavalia hapa kiunoni,
When the Spirit of God came in me, he said that John, you have to put on your loins.
kama vijana wa leo, mpaka wapendwa kanisani wanavalia humu.
Not like the current youth, the generation. Even the brethren in the church, we dislike such kind of clothes.
Hatutaki mambo ya kuvalia suruali hatutaki.
Putting on your,
Vaa kiunoni.
put it on your loin.
Jamaa, tunaelewana? Mwambie jirani yako tunaelewana. Mwambie leo utashangilia kwa sababu ni Yesu mwenyewe leo.
You're not going to claim because it is Jesus himself today.
Mimi hapa nipo tu picha picha tu. Mimi mwenyewe naongozwa tu, yani
I'm just here physically.
nimevuviwa tu wala sielewi elewi.
I just don't know what's happening yet. It's Jesus himself.
Sikilizeni, lazima tubadilike.
Listen, brothers, we have to change.
Wanaume, acheni kukodoa kodoa macho.
Yes, the men should not look upon women.
Unakuta mtu ameoa kabisa, anaanza kuchungulia chungulia mabinti, kutembea tembea na mabinti. Ni roho gani hiyo? Ujazwe roho.
You have to be filled with the Spirit of God so that that lustful spirit will be taken out of you.
Sikilizeni nyinyi, mtapigwa.
Listen, you will be smitten.
Na hili ni neno ambalo nalizungumza kwa sababu Mungu aliniambia mtapigwa kulelewa, kama nilivyosema hapo.
You will be smitten. We have been raised in various ways.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6.
From the first Samuel chapter 10 verse.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine.
And the Spirit of God will come unto you, rushing
Shuka kwa nguvu,
If you don't allow the Spirit of God coming unto you mightily, we'll be having a problem with you.
tutapata shida sana na wewe. Ndio maana tunapata shida sana na watu, tabia zao, mwenendo wao, hawataki kuongozwa na Roho.
And this is why we are having problems with people. They do not want to be led by the Spirit of God.
Na Paulo alisema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda, kuna fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
And Paul spoke it from the First Corinthians chapter 3 verse 3.
Tena mwaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Paulo anazungumza hapo kwa Wakorintho.
Paul is speaking to the Corinthians.
Hao walikuwa wameokoka,
They were born again Christians.
alafu wamejazwa Roho, lakini walikuwa hawajali Roho.
And they were filled by the Spirit of God. But they did not care of the Spirit.
Kwa hiyo sasa kukawa na matabaka ya makabila,
Therefore, there were some classes of the tribes.
alafu wana matabaka ya watumishi,
And the classes to the pastor, the servants of God.
wengine wa Paulo, wengine sio wa Paulo, sijui wengine wa Kefa, sijui wengine wa Petro.
Some were of Cephas, some were of Apollos, and some belonged to Paul.
Kwa hiyo kukawa na matabaka kuchagua watumishi.
Therefore, there were classes to choose whom servant they are going to serve to.
Hizo ni tabia za ukabila.
That is the behavior of tribalism.
Unajua ukiwa kanisani ukiwa na ukabila ni tabia za mwili hizo.
If there is tribalism in the church, that is the behavior of the flesh.
Unasema sisi kwetu hivi, sisi kwetu. Ukisikia mtu anasema sisi kwetu hivi, ni roho hiyo.
If you hear somebody speaking, you know, at our home it is this and this, at our home it is this and this.
Sisi hatufanyagi hivi, sisi hatufanyagi hivi.
You know, we do not do this and this, we do not do and this. You have to know that
Sisi kabila letu ni la mbinguni.
our tribe belongs to heaven.
Tunapokuja kanisani hatuna ukabila wa duniani.
When we come in the church, we don't have any tribalism.
Ukiona hiyo roho imekukamata,
If you see that spirit captures you,
bila roho hutaweza kuishinda.
without the Spirit of God, you cannot overcome it.
Na sio hivyo,
Not only that,
walikuwa wazinzi.
these people were adulterers.
Ukisoma mstari wa 16, 17, 18, 19,
If you read verse 16 through 19,
utaona mpaka walikuwa wanachukua wake za baba zao.
they were also sleeping with, I mean, committing adultery to the wives of their fathers. That means their mothers.
Yaani wako kanisani wanachukuana wao kwa wao.
That means they are in the church. They are committing adultery within themselves.
Leo yapo haya.
And they do exist nowadays.
Utakuta kwenye kwaya watu wanafanya vitu vya ajabu.
To the choir members, they are mixing up themselves.
Hata wengine wazee wa kanisa au wachungaji wanachukua watu washirika huko.
And in other areas also, the church elders or the pastors, they are also doing the same things.
Kwa nini Mungu asiliadhibu kanisa?
Why God should not punish the church?
Lazima tubadilike kanisa.
We have to change the church.
Lazima tubadilike kanisa.
We have to change.
Sio pa kucheza kanisani.
It's not a place to play here in the church.
Kanisa ni takatifu.
That the church is holy.
Lazima tubadilike.
We have to change.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia
Therefore, when the Spirit comes unto you, he breaks that spirit of the flesh.
anavunja udunia. Nataka utengeneze na Mungu.
I want you to amend with God.
Roho Mtakatifu yuko anaona.
The Spirit of God is here and I see each and everything.
Usione aibu.
Do not feel shy.
Hatuingii mbinguni kwa title, hatuingii mbinguni kwa cheo.
We do not get into heaven by our positions,
Tunaingia mbinguni na utakatifu.
but through
Karabosha. Wewe ambao unasikia hukumu ndani ya moyo wako kwamba unataka kutengeneza na Mungu,
whoever feels guilt in your heart and they want to reconcile with God, you know your life is not good before God.
maisha yako unayajua wewe mwenyewe sio mazuri. Naomba chukua hatua, njoo mbele.
Take a step to come forward.
Unataka kutengeneza na Mungu, unajijua, usione aibu.
You want to reconcile. Do not feel shy.
Hutaji dhambi zako, ile wewe unajijua wewe mwenyewe kwamba umekosea Mungu.
You'll never mention your sins, but you know yourself that you are against God.
Karabosha. Njoo mbele.
Come forward.
Unajijua mwenendo wako sio mzuri wewe na Mungu.
You know your conduct, your behavior.
Wewe ndio unayejijua.
It is yourself who knows who you are.
Hakuna anayejua, mchungaji hajui, wala mzee hajui, wala nani hajui, ni wewe mwenyewe na Mungu.
Neither the pastor nor the church elder know it.
Wewe ndio unayejijua.
It is you who know yourself.
Hili swala ni la mtu binafsi na Mungu.
This is the personal issue with his or her God.
Wewe unataka kutengeneza na Mungu.
You want to reconcile with your God.
Sema, Ee Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
Say, Oh Lord Jesus,
nimekuja madhabahuni,
I've come on your altar.
nimekukosea
I've sinned against you by my thoughts, by my speech, by my conduct.
kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Naomba Yesu unisamehe, unitakase, unijaze na Roho Mtakatifu,
I'm asking you, Jesus, to forgive me, to cleanse me, to fill me with your Spirit.
unijaze na Roho Mtakatifu.
Fill me with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Holy Spirit, help.
Naomba praise,
I'm asking praise to you.
njoo tuimbe hapa.
Let us come and sing
Sara, hebu niimbie ule wimbo uliopo mwanzoni kabisa tunaanza ibada, ule wa kuabudu.
that the very first song that we sang when we started service.
Kanisa zima simama juu.
The entire church stand up.
Kama mtu ana simu yako utamshikia. Wakati unaimba nyanyua mikono juu wote, kanisa zima, nyanyua mikono tu sasa yote juu.
Someone can
Nyanyua mikono juu, Roho Mtakatifu yuko.
just lift up your hands. The Holy Spirit is here.
Nyanyua mikono juu wote tuabudu.
Lift up your hands all together. Worship the Lord.
The Holy Spirit.
Haya. Maagano yote.
Any covenant.
Maagano yote.
Any covenant.
Maagano ya aina.
Any covenant.
Maagano.
You covenant.
Chomoka.
Come out.
Maagano. Chomoka maagano.
The covenant.
Maagano yote. Chomoka.
Any covenant.
Chomoka maagano.
Come out.
Chomoka maagano.
Come out.
Maagano. Maagano yote. Roho za ukoo chomoka. Maagano. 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 Maagano.
Come out.
Maagano yote.
Any covenant.
Mama. Chini mama. Chini mama.
Spiritual husband.
Chini mama.
Spiritual husband.
Hebu endelea kuombea.
Go on, pray, go on, pray. Holy Ghost fire. Fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire. Command that covenant. Come out of her. Name of Jesus.
Mwana chomoka. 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 Kifungo. Kifungo chochote. Kifungo chochote. Kifungo chochote. Kifungo chochote. Achilia. Achilia macho. Achilia macho.
Eyes, come out of
Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho yake haraka. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho yake haraka. Achia macho. Achia macho. Achia macho. Uliyekamata macho. Uliyekamata macho. Uliyekamata macho. Uliyekamata macho. Uliyekamata macho. Uliyekamata macho.
out.
Uliyekamata macho. Uliyekamata macho. Achilia. Achilia macho.
Name
Haya, achilia macho.
Leave the eyes, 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 eyes.
Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho.
Low vision, spiritual low vision.
Achilia macho uliyokamata sione.
Name of Jesus.
Achilia macho uliyokamata sione. Achilia macho leo. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho uliyokamata. Achilia macho uliyokamata. Haya, toka. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho. Achilia macho uliyokamata. Haya. Pepo uliyokamata macho, chomoka. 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 Achilia macho. Achilia. Hebu keti. Naomba mabinti wote
I need all the girls, girls, girls,
msiwache, endelea kuomba.
young ladies, young ladies.
Sogelea pembeni. Mabinti wengine wanatupiwa tu.
Others are just husband.
Sasa leo nataka mabinti zetu
And today is my desire, our young ladies, to be released.
wafunguliwe. Utakuta mwingine anachumbiwa anakataa, wa kwanza, wa pili, wa tatu anakataa, sio yeye.
Some rejects.
Ziko roho zinazofanya hiyo kazi, na ndio anayemtoa nje.
There are spirits that are working. And they are the ones that are taking you out to commit sins.
Mengine anafanya kujamiiana kwenye ulimwengu wa roho, anafanya zinaa kwenye ulimwengu wa roho, anaona kawaida.
And some are finding themselves having a fornication in the spiritual world.
Hapo anafanya kujamiiana na jini.
That is the spirit of the devil.
Lazima majini yote yatoke,
The name of Jesus.
majini yote funika macho,
All demons! Close your eyes, close your eyes, close your eyes. Funika macho, funika macho.
nyosha mkono nyinyi mlioko nyuma sasa, nyosha mkono, anza kwa macho ya watu.
Whoever is behind them, stretch up your hands.
Majini, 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 pepo, pepo, pepo,
Kemea, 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 kemea. You demons! You demons! The name of Jesus!
amuru, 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 mashetani mkono, majini, majini, chomoka, chomoka, chomoka,
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Jesus! Come out!
chomoka, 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 mashetani, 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 kujamii, majini, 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 achilia, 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 achilia pepo.
Spiritual husband! Spiritual husband! Come out! Ondoka! Come out! Spiritual husband! Spiritual husband! Come out! Come out! Spiritual husband! Spiritual husband!
Haya, chomoka, chomoka,
Kwa jina Yesu. Ondoka.
shika. Haya, una kifungo, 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 Lazima kuolewa. Haya, kifungo chochote.
Every spirit.
Kifungo chochote.
Bondage.
Kutokolewa, chomoka.
Break it.
Chomoka chini mama.
Shakarabakata.
Chomoka
Vunja kila roho ya majini. Toka majini baba. Haya, ondoka. Ndoa za kipepo. Ndoa za kipepo. Chomoka ndoa. Kufunga ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya.
Chomoka kwa jina la Yesu, chomoka. Chini ya kutokolewa, chomoka. Chomoka fire. Chini mama, chomoka. Haya, chomoka, chomoka. Chomoka chini. Haya, ondoka kutokolewa. Chomoka. Nyanyua juu. Haya, chini.
Za kipepo. Haya, ondoka.
Pepo yote iliyokamata maisha yako.
Ndoa za kipepo.
Haya, toa.
Vunja hizo ndoa.
Toa
Shandoroboko
kwenye ndoto.
Ondoka.
Kwenye ndoto
Ndoa za kipepo.
Haya, chini mama, chomoka. Chomoka chini mama huyo. Chomoka. Chomoka ndoto. Ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Haya, tumbo lilo kamata.
Katika jina la Yesu.
Tumbo lilo kamata.
Katika jina la Yesu.
Haya, chini.
Achia.
Chini. Aga. Chini. Aga. Aga. Aga chini.
Popote ulipotoa.
Aga.
Popote ulipotoa.
Endelea kuomba. Haya, kamata.
Chochote ulichotoa.
Chomoka mama. Chomoka mama. Chomoka mama. Chomoka. Piga kelele.
Pesa kwa mamlaka ya jina Yesu.
Washirika, omba, omba.
Pesa kwa mamlaka ya jina Yesu. Haya, chomoka. Kila roho yoyote kulishwa vyakula, roho mbaya kwa jina Yesu, ndoto mbaya.
Ndoto mbaya. Chini mama.
Toka ndoto.
Chini mama. Chini mama.
Toka kupitia ndoto.
Chini mama. Chini mama. Chini mama. Chomoka.
Kwa jina la Yesu. Vunja kila ndoto kwa jina la Yesu. Vunja kila ndoto mbaya. Oshakara moto.
Haya, chomoka. Vifungo. Kifungo. Kifungo.
Na
Kifungo.
toka.
Kifungo, roho ya mauti.
Vunja hiyo ndoto mbaya.
Roho ya mauti.
Vunja kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti.
Piga kwa jina la Yesu. Haya, chomoka mwachie.
Roho ya mauti. Kama unajisikia kuombea mtu njoo.
Achia.
Kama unajisikia kuombea kuwekea mtu mikono njoo, wekee mtu mikono.
Toka jina la Yesu.
Wekee mtu mikono.
Haya, chomoka. Kila roho isiyopatana na Mungu.
Haya, mauti.
Kila roho isiyopatana na Mungu.
Roho ya mauti. Roho ya mauti.
Toka.
Roho ya mauti.
Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Ndoto. Ndoto.
Mauti. Huwezi kuua. Huwezi kuua.
Huwezi kuwa kwa jina la Yesu. Magano, magano, magano yote, magano yote kwa jina la Yesu. Ninaamuru magano yote, magano yote kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. I command you those covenant out.
Saidia.
Ondoka magano yote. Ondoka magano yote. Vunja ndoto mbaya.
Maagano yote.
Vunja ndoa hizo kwa jina la Yesu.
Saidia.
Shakatakaraboko. Kata. Korobosika. Indorobosika. Koroboshaka. Haya, mwachie. Chia nafsi yake. Chia nafsi yake.
Ndoto mbaya kujua kwenye
Toka, chia nafsi yake.
ndoto. Chini mama. Chini mama, chomoka.
Toka, chia nafsi yake.
Chomoka.
Toka.
Chomoka.
Toka. Toka, chia nafsi.
Ndoto mbaya.
Toka, chia nafsi yake.
Haya, chini mama.
Ondoka, chia nafsi yake.
Mama sema baya.
Na vunja ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Vunja kifungo chochote. Kifungo kwa jina la Yesu. Haya, chomoka kila kifungo. Na amuru moto. The name of Jesus. Name of Jesus. Vifungo vya siri. Vifungo vya siri vikavunjike. Vifungo vya siri vikavunjike.
Chomoka. Chomoka.
Vifungo vya siri.
Upo, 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 upo. Haya, chomoka.
Naachilia uzima kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote inayohusika ninaiamuru ikuachie katika jina la Yesu. Amuru ikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia uzima katika jina la Yesu. Vunja maagano yote ya kipepo katika jina la Yesu. Achilia uzima. Jina la Yesu.
Toka.
Kwenye madhabahu na kutoa kwa jina la Yesu. Toa jina lako likofungwa. Toa nafsi yako kwenye madhabahu. Toa nafsi yako kwa mamlaka ya jina Yesu. Jina la Yesu linafungua. Jina la Yesu linafungua. Katika jina la Yesu, kila roho yoyote ya kuzimu, vifungo na maagano ya mababu na mabibi, kwa jina la Yesu ninaamuru moto. Kwa jina la Yesu, kila roho isiyopatana na Mungu ninaiunguza kwa moto wa Roho Mtakatifu, nikivunja na kuharibu madhabahu zinazoshikiliwa kwa jina la Yesu. Roho inayofuatilizia, amuru moto, amuru moto, roho inayofuatilizia kwa jina la Yesu, roho inayofuatilizia kwa jina la Yesu, kuachia
Toka na sio kuolewa. Chini baba, ondoka. Ondoka.
kwa mamlaka,
Ondoka. Ondoka chini baba. Ondoka chini baba.
kuachia kwa mamlaka ya Yesu,
Ondoka chini baba. Ondoka chini baba, chomoka.
kuachia kwa mamlaka ya Yesu.
Toka chini baba.
Toka katika jina la Yesu.
Ondoka na sio kuolewa. Hayata. Leo ondoka. Sura ya bandia.
Jina la Yesu.
Sura ya bandia unaivesha sura ya bandia. Sura ya bandia naiondoa. Sura ambayo sio yake naiondoa. Sura ambayo sio yake naiondoa. Naivua. Naivua hiyo sura. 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 Sura ambayo sio yake. Sura ambayo sio yake. Sura ambayo ya bandia. Chomoka. Huko. Chomoka, nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu, achia vitu. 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 Haya, ondoka. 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 Ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Navunja ndoto mbaya. Navunja ndoto mbaya. Navunja ndoto mbaya. Achia. Achia. Achia vitu. Achia vitu. Achia vitu. Achia. Achia. Nenda kuzimu. Chini baba, chomoka. Chomoka chini baba. Ondoka. Ondoka. Maagano yote. Haya maagano, maagano ya mizimu. Navunja.
Kwa jina la Yesu. Break covenants. Spirit of covenants. Evil covenant.
Achilia, achilia sasa. Achilia sasa. Achilia.
Leave.
Achilia roho yake.
Leave the spirit.
Namkomboa.
I redeem.
Namkomboa. Namkomboa alikofungwa. Namkomboa alikofungwa. Namkomboa alikofungwa.
Set him free from the bondage.
Namkomboa alikofungwa. Kokote alikofungwa.
Wherever been bound, wherever she has bound, in the bondage, bondages, bondages.
Kokote alikofungwa. Kifungo, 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 achilia.
She Receive
Weka mkono kifuani. Jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Ninaomba wasaidie watu hawa
I'm asking you to help these people
juu ya ujumbe huu
about this message
kwamba Yesu anarudi.
that you are about to come back.
Tusichanganye maji na mafuta.
We have not to mix up water with the oil.
Tusichanganye uchafu na utakatifu.
We have not to mix up the holiness and uncleanness.
Ninaomba Roho Mtakatifu
I'm asking you, Holy Spirit, speak with them.
kaseme nao, kaseme nao, kaseme nao katika Jina la Yesu.
Speak with them. Speak with them. In Jesus' name, when we are dispersing from here and have dispersed with you, in Jesus' name, amen.
Wanapotawanyika hapa, watawanyike na wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
May Heavenly God bless you.
Karibu mzee kiongozi.